Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni vema nikukumbushe kwa sababu kama binadamu unaweza ukasahau kwamba naitwa Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva. Ni mtaa wa Mkadini Magomeni, na hii ni saa 4:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Muda sio mrefu Sheikh Walid El Hadi ataondoka hapa kuelekea ofisi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kukabidhiwa ofisi kuendelea na kazi ya ukaimu shekhe wa mkoa. Na kama kawaida jambo litaanza kwa dua maalum hapa akiwa na wenzake na wanafunzi wake pia na walimu wenzake kabla ya kuelekea katikati ya mji wa Dar es Salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Naam, Mheshimiwa Sheikh Kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid anawasili kwenye ofisi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Dar es Salaam. Bila shaka ni mtaa wa Grey huyu na Lumumba katikati ya mji wa Dar es Salaam. Moja kwa moja Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Alhaj Nuhu Ibn Jabir Ibn Mruma anaanza kwa kutambulisha na kueleza kuhusu makabidhiano ambayo tayari yamefanyika kwenye ofisi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA.
Leo hii ni siku maalum kabisa ya makabidhiano ya ofisi kati ya aliyekuwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Sheikh Alhadi Musa Salim kwa kaimu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Had Omari ambaye yuko kushoto kwangu, lakini pia tunaye mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa Sheikh Hamis Saidi Mataka pamoja na viongozi wengine waandamizi wa baraza mkoa wa Dar es Salaam. Tunashukuru sana, zoezi letu limekamilika kwa salama na amani. Makabidhiano yamefanyika kwa salama na amani. Kinachofuata hapa Ni Sheikh Walidi kuanza kuingia ofisini nadhani kuanzia kesho na kuendelea. Almuhimu zoezi la makabidhiano, Sheikh Alhadi Musa Salum yuko katika mkoa wa Dar es Salaam takriban miaka 15 au zaidi iliyopita. Kwa hiyo makabidhiano yaliyofanyika leo ni makabidhiano ya awali, japo yatakuwa yamekamilika kwa asilimia kubwa, lakini maadam Sheikh Alhadi bado ni mwanabaraza na tunaye katika baraza, bado kadri siku zinavyokwenda ataendelea kumpa ushirikiano Sheikh Walid katika yale ambayo pengine ugeni katika ofisi utamkabili ili aweze kuendesha vizuri. Kwa hiyo cha muhimu hapa tunamshukuru sana Sheikh Alhadi Musa Salum kwa kitendo chake cha leo kufika na kutukabidhi ofisi, kumkabidhi Sheikh Walid kwa salama na amani kabisa na kwa bashasha nzuri. Tunatarajia atampa ushirikiano mkubwa sana na sisi sote tutampa ushirikiano Sheikh Walid katika kuendeleza yale mazuri ambayo aliyaanza na kuyaendeleza Sheikh Alhadi Musa Salum. Kwa nafasi hii pengine nitawapa nafasi kidogo wenyewe nao watoe maneno machache. Nianze na Sheikh Alhadi Musa Salum, nikuombe utoe neno kidogo kabla sijamkaribisha Sheikh Walid.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mheshimiwa Alhaj Nuhu Mruma, Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Mheshimiwa Sheikh Hamisi Mataka, Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA, Mheshimiwa kaka yangu Sheikh Walid Alhadi Omar, Kaimu Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Hussein Afif, Mwenyekiti wa Halmashauri Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Jamal Shao, katibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, wajumbe wa halmashauri ya mkoa mliopo hapa, Mheshimiwa kadhi wetu wa mkoa Sheikh Ramadhan Kitogo, waheshimiwa waandishi wa habari. Leo ni siku muhimu sana kwa historia ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa kadhia ambayo iliyotokea kwamba nakabidhi rasmi ofisi yetu ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam kwa kaka yetu Sheikh Walid Alhadi kukaimu nafasi hii kama alivyoteuliwa na Baraza la Ulama. Na mimi niseme sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hatua hii. Qaddara Allahu wa ma shaa fa'al. Mwenyezi Mungu ndiye anayekadiria na analolitaka Mwenyezi Mungu ndilo ambalo analolifanya. Kitu kikubwa ambacho nitachoomba kusema, tumpe ushirikiano sana Sheikh Walid, na mimi binafsi nitaendelea kumpa ushirikiano. Nimekuwa na uzoefu kwa miaka mingi katika mambo mengi, na yeye pia ni mzoefu, anaweza kutusaidia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na tuendelee pia kulisaidia baraza. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndiyo chombo cha Waislamu Tanzania. Tuendelee kukisaidia, tuendelee kushirikiana nacho. Mimi ni mtoto wa baraza. Ni mtoto wa baraza, nimeishi ndani ya baraza, nalijua baraza nje ndani, na mpaka sasa bado ni katibu wa kamati ya mwezi BAKWATA Taifa, mwenyekiti wake akiwa ni Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo nitaendelea kuwa ndani ya baraza kulitumikia kwa nafasi hiyo au nafasi nyingine yoyote. Tumsaidie Mheshimiwa Mufti. Mufti ni mtu mwema sana. Mzee wetu ana huruma sana, ana upendo mkubwa, anawavumilia viongozi wake. Ndani ya baraza letu wanaofanya kazi si malaika, ni binadamu, na wengi wana mapungufu, tunajuana, lakini Mheshimiwa Mufti anaendelea kutuvumilia sote. Ni jambo jema sana, na yeye tuendelee kumuombea. Lakini kubwa kwa maslahi mapana ya baraza, umoja wetu ndani ya baraza ni kitu kikubwa. Baraza Likipata doa au likipasuka kwa namna moja au nyingine, athari kubwa ni kwa Waislamu, kitu ambacho hatutarajii kwamba kitokee. Ni lazima tuwe wamoja. Ni lazima tuwe wamoja, tuisaidie serikali yetu. Baraza ni chombo ambacho mara zote kinaisaidia serikali, na hasa serikali hii ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tuisaidie sana, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa hizi juhudi ambazo anazozifanya. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, nitaendelea pia kushirikiana naye Sheikh Walid kwa nafasi hiyo kama mwenyekiti wa kamati ya amani, kwa sababu baraza ni chombo ambacho kinatuunganisha. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo kama mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa, na wewe ukiwa kaimu, tutafanya kazi kwa pamoja, hasa katika mambo ya mahusiano, nikiwa kama muasisi wa hizo kamati za amani Tanzania, ambazo zinaisaidia serikali lakini zinasaidia taifa letu kwa ujumla. Na niseme wazi kwamba uteuzi wa Sheikh Walid ni uteuzi sahihi, ni uteuzi sahihi sana, ni mtu ambaye anaweza. Na mimi na Sheikh Walid ni marafiki sana. Wale ambao wanaojaribu labda kutuweka mbali hawataweza. Tena sio urafiki tu, ni mshikaji wangu kabisa. Yeye mwenyewe anajua. Na hizi ndevu msidhani kwamba ni Ansaru Sunna, hapana. Hizi ni ndevu za kisunna, mimi tu ndo sina, atanipunguzia kidogo. Lakini tusimfikirie tofauti. Ni rafiki yangu katika mambo mengi, tunajuana katika mambo mengi na ni mtu sahihi. Kwa hiyo kunitenganisha na Sheikh Walidi, naye atengane na mimi, mimi nitengane naye, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi ni marafiki na tutaendelea kuimarisha hili baraza letu. Kwa hiyo Sheikh Walidi, mimi nikukaribishe BAKWATA.
Shukran.
BAKWATA ina vishindo vingi, tahammal, vumilia, kujenga baraza letu. Mengi yatakukuta, mengi yatatokea. Kama sisi tulivyoweza kuvumilia, kiongozi usipovumilia basi inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo nawe ilipokee baraza, tumikia Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam, tuwe pamoja, tuunganishe, na bila shaka tutaweza kulivusha baraza letu. Kwa hiyo nakukabidhi leo ofisi hii na ushirikiano kama tulivyokuahidi tutakupa. Wewe ni kaka yetu, ni mkubwa wetu, ni mwenzangu sana. Mimi nakuombea sana Mwenyezi Mungu akubariki.
Amin.
Kwa hiyo nikukaribishe sasa ili nawe useme lolote katika makabidhiano haya. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Katibu Alhaji Nuhu Mruma, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Baraza Taifa Kakangu Sheikh Hamisi Mataka, Mheshimiwa Bwana Kitogo babangu Kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Hamis Sheikh Hussein Hafif, katibu wa baraza na wanahabari. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tunaendelea kumshukuru kwa sababu yeye ndio mwenye haki ya kushukuriwa katika hali zote, lakini pia baada ya kumswalia na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi niseme kama nilivyozoeleka mara nyingi, mtu ni maneno na vitendo, na vinavyothibiti na vinavyopimwa siku zote ni vitendo. Kwa hiyo sitokuwa na maneno mengi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo aliyoyapanga haya. Leo Walidi Alhadi kuwa kaimu wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam akikabidhiana na ndugu yake kipenzi Sheikh Alhadi Musa Salum aliyokuwa kushotoni kwangu, kwa sababu kama alivyosema mwenyewe, makudir yakun, yaliyokadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa. Lakini neno kubwa la kusema ni kwamba anayenipisha ni shekhe na anayekuja ni shekhe.
Hili ni jambo linatakiwa liingie katika vichwa vya watu wengi, na nyinyi wanahabari katika kuandika habari zenu hizi msiandike kwamba wamekabidhiana asiokuwa shehe na shehe, ili mtusaidie katika jamii huko wapate kuelewa hawa wawili waliokabidhiana leo. Huu ni utaratibu tu, lakini siku zote Uislamu mambo haya yapo. Kuna kitu kinaitwa khalfia. Hata mitume iko zaidi ya mmoja. Alikuja mtume wa kwanza mpaka wa mwisho, idadi inasema takriban 120,000. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida ambao wote kazi yao ni moja tu, wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwani, mkasaidiane juu ya wema na kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala watu wasisaidiane katika madhambi na kufanyiana uadui. Kwa hiyo mukabadha wa hapa ni ule wa muawana, wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Lengo ni moja tu, kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chini ya uongozi wa mzee wetu kipenzi chetu Ad-Doktor Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kwa maelekezo na miongozo yake. Ni kupeana kijiti katika hilo tu, kufanya kazi ya Mungu iliyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa mzee wetu na ile dhamira yake kubwa ambayo ndiyo nitakayosimamia mimi. Jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo tu tunakwenda katika kujitambua zaidi, tupate kubadilika, tuishi kwa weledi zaidi kinyume na mazoea. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Wakipeana makabidhiano haya
Ndugu yangu sana jamaa. Ndugu
na kubwa zaidi, waheshimiwa waandishi wa habari, labda kwa BAKWATA hii ni historia mpya inayoandikwa.
na asante.
Kwa wale waliokuwa BAKWATA siku za nyuma kama kina Sheikh Mataka, wanaelewa namna ambavyo makabidhiano ya ofisi yalikuwa aidha hayapo au yalikuwa hayako rasmi.
Kabisa.
Lakini kwa kitendo hiki cha leo cha Sheikh Alhadi Musa Salum amejenga historia mpya katika baraza, katika kukabidhi ofisi kwa salama na amani, kwa upendo mkubwa, hali ya kuwa watu wote wanachekeana, wanafurahiana na kuahidiana kupeana ushirikiano mkubwa. Hii inaonyesha dhahiri kwamba tumetendea haki ile kauli ya Mheshimiwa Mufti ya BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Asanteni sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin.
Allahumma rabbana iftah lana abwab al khairat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillah. Basi, shukran.
Asante.
Shukran sana.
Baada ya makabidhiano ya ofisi kwenye ofisi za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid El Hadi atawasili hapa kwenye mtaa huu wa Mkadini ambapo pana madrasa hii kwa ajili madrasa ambayo yeye ndio mudir kwa ajili ya kupumzika kidogo kabla ya kuendelea na majukumu mengine, na hapa atapokelewa na wanafunzi pamoja na walimu wenzake kwenye chuo hiki Magomeni jijini Dar es Salaam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Sogeni huku. Sheikh njoo. Nampa mikono eh?
الله أكبر، الله أكبر،
Nampa mikono eh?
Nampa mikono
الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
ni wapi anafikia?
Shomari vipi?
Na mara tu baada ya kuingia kwenye ofisi hizi za Madrasa Tadhamun Al-Islamia iliyoko mtaa wa Mkadini na Wazani, maeneo hili la Magomeni, Sheikh Walid Al-Hadi anaanza kwa kujumuika na wenzake pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haya mambo hatua kwa hatua yanahitaji dua.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tuhassin biha al-akhlaq wa tuyassiru biha al-arzaq wa tadfu biha al-bala wa tamna'u biha al-afaq wa ala alihi wa ashabihi salatan tukhrijuna min dhulumati al-wahmi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala khairi khalqihi wa nur arshihi afdal al-anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah.
Kisha Sayyid Al-Fadhil Maulana katika kuhitimisha jambo la leo ambalo ni la makabidhiano ya ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam akiwa ni Sheikh kaimu Sheikh, anaanza kwa kumwombea dua Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia wananchi kwa ujumla.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya makabidhiano ya ofisi ya Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ujumla wetu wote, lakini hususan namwombea sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Ad-Doktor, na sana sana mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu dhamira zinaendana katika hawa watu wawili. Kikubwa ni hiko, lakini pia nawaombea dua wa Tanzania wote kwa ujumla wao. Almuhimu, wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Asalamu alaykum.
Naam, baada ya hayo kama kawaida kila jambo kutakuwa kuna haya na yale, na huyu hapa ni mmoja kati ya wadau wa karibu kabisa wa Sheikh wetu, mmoja katika ndugu zake lakini wenzake katika mambo mbalimbali, Sheikh Rashid. Bila shaka atakuwa ana moja, mawili au matatu ya kusema kufuatia uteuzi na makabidhiano yaliyofanyika.
Kikubwa zaidi cha awali ni kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia cha pili ni kushirikiana naye katika yale majukumu ambayo amekabidhiwa kama kiongozi. Majukumu yale sio ya kwake peke yake, kwa ushirikiano na wale anaowaongoza. Lakini pia ushirikiano utakaompa utamfikia mufti, na ushirikiano huo utakwenda mpaka ngazi za juu kumfikia mama yetu, kwa sababu basi tushirikiane kwa kujitambua, kuachana mazoea na kubadilika. Lakini kubwa lingine, uteuzi wa Sheikh Walidi haina maana kwamba hakuna mashehe wengine kwenye mkoa au kwenye maeneo. Haina maana kwamba ndio mwenye elimu kuliko wote. Hapana, ni uteuzi wa Mwenyezi Mungu kumteua anayemtaka kwa sababu anazijua yeye, kwa utaratibu wa kupitia binadamu kwa binadamu. Basi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uteuzi wake, na kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuonyesha mashirikiano na huyu aliyeteuliwa.
Na huyu hapa pia ni moja kati ya walimu kwenye madarasa hii At-Tadhamun Al-Islamia, naye ni Sheikh Omar Maulid Bago, pia naye kwa vyote ana moja la kuongeza.
Na mimi nilisimama hapa ni mmoja katika wanafunzi wake, watoto wake wa kuwalea.
Lillahi alhamdu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nafasi na majukumu haya mapya aliyotunukiwa kiongozi wetu huyu. Lakini kubwa, nafasi hii Mwenyezi Mungu amemtunuku kwa yale ambayo ameyaona yeye tabaraka wa Taala yanaweza kukidhiwa mahitaji yake kutokana yeye. Jukumu letu kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile sifa na ile hali iliyopelekea yeye kumkhiarisha kwamba huyu ndiyo atakayeweza kuikaimu nafasi hii, basi iendelee kuwa katika sura ya kumridhisha yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala na utendaji bora katika nchi yetu na Uislamu kwa jamii nzima tuliyokuwa nayo. Majukumu aliyokuwa nayo ni makubwa, lakini fahari ni dua zetu na dua za Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla katika kumwombea yeye pamoja na mufti wetu Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na safu nzima ya uongozi, kuombea Mungu aendelee kuwapa ithibati katika kuiongoza nchi kwa pande zote katika sura ya amani na kutufikisha katika malengo na kusudiwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitaji kuyaona kwa viumbe vyake.
Na huyu hapa naye ni katika maulama wakubwa mashuhuri, lakini waliopitia kwenye mikono ya Sheikh Walidi, naye ni mmoja katika walimu, ana mchango wake mkubwa katika kufundisha Madrasatu Tadhamun, ni Sheikh Hassan Said Buteta. Bila shaka naye atakuwa na moja mawili matatu katika kufunga hili na kukunja hili jamvi la yale wasemayo wadau baada ya kuteuliwa lakini kukabidhiwa ofisi.
Hadi Omar Kawambwa. Binafsi ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa na bahati aliyepewa kwa kuteuliwa kuwa kaimu wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apokee uteuzi huo na ufanyie kazi, nasi hatuna mashaka naye. Pili, namshukuru Mheshimiwa Mufti Sheikh Abu Bakr bin Zubair bin Ali Adoktor kwa kuwa na jicho la tatu ambalo limeona mbali na kuigundua lulu iliyokuwepo kwa Sheikh Walidi bin Alhadi Omar. Yeye pamoja na jopo lake la ulama na mashekhe mbalimbali, na kumshauri kumteua Sheikh Walidi ili aweze kuendesha gurudumu hili. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amempa tunu hiyo, tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumwafikisha na aweze kuwa mtiifu katika yale yote ambayo anayoyafanya, na Mwenyezi Mungu amwafikishe kukamilisha kila jukumu ambalo ni la kwake yeye. Pia tunawaombea mashekhe mbalimbali, tunawaombea Watanzania wote waweze kumuunga mkono na waweze kumsaidia, hususan Mheshimiwa Mufti pia aweze kumuongoza kijana wake, mtoto wake huyu, ili aweze kufika katika malengo ambayo anayakusudia. Tunamwombea Mwenyezi Mungu shekhe wetu Sheikh Walidi bin Alhadi Omar wa Kawambwa, ampe taufiki, ampe ujasiri, aweze kuitumikia nafasi hii kwa nguvu na jitihada, na Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wandugu wapendwa, safari ndio hiyo, na mambo kama ulivyosikia Mheshimiwa Katibu anasema imefanyika kwa wema, lakini mimi sina la kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu bado mimi ni mwandishi maalum wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana, na wewe bado ni mtazamaji wangu na ni mfuatiliaji wangu, na kama kawaida nimalize kwa kukukumbusha, kwa sababu kama binadamu unaweza ukasahau. Naitwa Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mrifa Al-Bolisi Al-Iranjei Al-Ubayudi Al-Usongwi Al-Usalui Al-Urombowi Al-Qadiri Al-Azhari, wa shukran.